Kutoka Morogoro, mkurugenzi wa mradi wa APOPO ambao upo katika Chuo Kikuu cha Kilimo cha Sokoine SUA ukijihusisha kutoa mafunzo ya kunusa na kutegua mabomu kwa panya, amesema ameandaa panya zaidi ya 25 ili kumrithi Panya Magawa ambaye amefariki hivi karibuni. Akizungumza na AyoTV na millardayo.com, mkurugenzi huyo amesema kituo hicho kinaendelea kutoa mafunzo kwa panya wengine ambao tayari panya zaidi ya 25 wamefuzu mtihani wa awali na wanatarajia kufanya mtihani wa nje kutokana na uhitaji wa huduma kwa wanyama hao nchini Cambodia. Kwa upande wake, mlezi wa Panya Magawa Pendo Msegu amesema chuo kikuu hicho cha SUA kinajivunia kupitia Panya Magawa na hivyo kinaahidi kutumia teknolojia katika kubuni vitu mbalimbali. Panya Magawa alikufa usiku wa kuamkia Jumapili nchini Cambodia na akazikwa huko huko Cambodia ambako baada ya kustaafu aliendelea kusalia, hakurejeshwa Tanzania, na hii ni kutokana na uzee wake.
Mimi ni mkurugenzi hapa kwa Chuo Kikuu Sokoine University ya mradi ya APOPO, ambayo hapo tunafundisha panya kutafuta mabomu na kutafuta TB. Na Magawa alikuwa ya kwetu, ametreniwa hapa na Mama Pendo, halafu tumempeleka Cambodia mwaka 2016. Pale amefanya kazi sana hadi mwaka 2021 mwezi wa 7 ameretire, na kwa maisha yake ametafuta mabomu 70, landmine 70 na bomu zingine 38 zaidi 100 zote. Sasa wakati ameretire tumepeleka panya 20 tena mwaka jana, na kwa sasa hivi tena tumeandaa panya 20 na wataenda na matrena 3 kutoka Chuo Kikuu ya Sokoine. Wataenda labda baada ya mwezi moja kuongeza nguvu kwenye field ya Cambodia. Unajua Cambodia bado na mabomu nyingi sana kwa miaka mengi, na sisi APOPO tunafanya kazi pale kwa eneo nne tofauti, na tuna region moja inaitwa Preah Vihear, tunataka kusafisha kabisa kutoka sasa ndani ya miaka 5, na tunahitaji panya nyingi na nguvu halafu nzuri kama Magawa. Lakini kila siku hapa tunafanya utafiti kuboresha uwezo ya panya.
Ninaitwa Pendo Msegu, nafanya kazi na APOPO. Hapa ndipo alipozaliwa Magawa. Kwa masikitiko makubwa sana tumepokea taarifa za msiba wa Panya Magawa ambaye aliweka historia nzuri ya kugundua mabomu zaidi ya 108. Napenda tu kuwaambia Watanzania, kuwatia moyo Watanzania, kama nilivyokwisha kusema awali siku za nyuma kwamba Mungu ametupa neema ya upendeleo Tanzania, tukizingatia kwanza tunao uongozi bora ambao unahakikisha kila kitu ambacho kinawakilisha Tanzania hata ndani ya nchi kinafanyika vizuri. Kitu ambacho napenda kuwatia moyo Tanzania kwa namna ambavyo Mungu ametupa neema ya kuwa na wanyama wazuri wanaoweza kufanya kazi nzuri na kutangaza nchi yetu, kama hawa panya ambao tumeweza kufanya nao kazi, ni kitu ambacho tutarajie sisi kama Watanzania kuendelea kuwa juu katika teknolojia mbalimbali ambazo zinafanyika hapa ndani, hususan kupitia chuo chetu cha kilimo cha Sokoine, kwamba bado tutaendelea kuzalisha panya wengi wengi na wazuri ambao wataweza kufanya kazi mahali popote ambapo watatakiwa, na bado sifa itakuwa nzuri kwa nchi yetu ya Tanzania kwa neema ya Mungu ambao ametupatia kupitia hawa wanyama. Panya ambao tuko nao ni wengi zaidi ya 100 na kitu, lakini kwa stages tofauti tofauti, na tunao watoto, tunao ambao wako stage tofauti, ambao tayari wamesha graduate wapo. Kwa hiyo kwa ujumla wake wako kama 170.